J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Benjamin Mkapa bado wanajiuliza wanayanga nini kimewatokea siku ya leo. Bwana, poleni sana kwa matokeo.
Asante.
Nini ambacho unakiona kwenye timu yako hivi sasa tukiona mnapoteza game mfululizo?
Ni matokeo ya mpira bro. Matokeo ya mpira yanatokea hivyo, kuna kupigwa, kuna kushinda, kuna kusare. Vinatokea, ni kawaida. Yaani kwa watu wa mchezo wanaelewa. Lazima tu ukubaliane na hali halisi kwa sababu tunafanyaje? Lazima tukubali. Of course wenzetu wametuzidi, wako sawa. Sisi tunahitaji kuongeza bidii zaidi. Yeah.
Na watu wanasema wachezaji viwango vimeshuka.
Wale sio maroboti. Wanatumia damu, wanatumia maji, wanatumia nini. Wewe huwezi kuwa wewe yule yule jana leo hata milele, wewe sio Mungu. Lazima kuna siku kiwango kitaporomoka, lazima kuna siku sijui nini. Kwa hiyo hatuna namna, sema tu viongozi inabidi waongeze umakini kidogo. Kwa sababu mimi sehemu nayolaumu nahisi tu kuna namna hata referee kuna namna, yani unaangalia game unahisi kama ameongea na wageni kuliko kuongea na wenyeji. Kwa hiyo mimi hilo ndo concern yangu tu, kinachoniuma zaidi ni hicho tu, lakini vitu vingine natokea mpira
Prince Dube performance yake ikiwa ni siku yake leo,
mbaya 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 sana. Na I wonder kwa nini kocha alimwacha mle ndani muda wote. Alipaswa kutoka wherever ni siku yake, lakini hatuangalii siku ya mtu, tunaangalia timu kwanza, timu ipate matokeo. Mambo ya siku ya mtu ni vitu vingine hivyo. Angalau kama timu imeshinda imepata matokeo, muacheni humo ndani, lakini timu haiko sawa, walipaswa kumtoa. Kama Msonda hawamtaki basi wamuondoe kwenye timu, ijulikane moja.
wanalalamikia sub ambayo imefanyika ya Max Nzengeli. Wewe unaona kwako pia ni lawama hapo?
Of course ile sabu mimi simlaumu kocha. And I think kuna hujuma fulani ilikuwa inafanyika kwa sababu haiwezekani sisi mashabiki ndo tuna react alafu na wao wanasimama wana react, na maana kuna kitu kilikuwa hakipo sawa kwenye sabu kule. Kocha hajawajua wachezaji vizuri, hauwezi kumlaumu kwa hilo. Amefanya sabu aliyoona yeye inampendeza, lakini kwangu mimi kama ningekuwa kocha, alipaswa kutoka Aziz Ki, alipaswa kutoka na Msonda mapema. Msonda alipaswa ingie, Chama alipaswa ingie mapema, Dube na Aziz Ki walipaswa watolewe mapema. That it.
Neno la mwisho, mashabiki wenzako wa Yanga unawaambia nini? Kila mtu analalamika la kwake.
Yanga bingwa. Hatuna cha kuongeza kingine. Yanga bingwa. Hii ni yetu, tumeipenda wenyewe, hatuna kwa kwenda. Sikia, mpira ndo mapenzi pekee ambayo hayana mchepuko. Kwa heri.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social